Plani ya Yanga ya mechi ya marudiano iwe defensive game. Wakicheza defensive game kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wasipanic. Kwa vyovyote vile itawatoa morali wale pia, kwa sababu wale wa Tunisia Club Africain watacheza mpira wa kutaka kupata magoli ya mapema. Kama Yanga wataweza kufanikiwa kuwazuia wasipate magoli ya mapema, mwisho wa siku mimi na imani, kwa mfano ikitokea kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza wale jamaa wakawa hawajapata goli, itawatoa kwenye mchezo, watapaniki. Na matokeo ya kupaniki ni nini? Yanaweza kuwasababishia kucheza mpira wa rafu, wa ugomvi, na mwisho wa siku wanaweza akaathiriwa na kadi labda pengine za njano au hata nyekundu. Itakuwa inatoa advantage kwa Yanga.
Walimu za siku nyingi bwana.
Njema ise, habari za majukumu?
Safi kabisa bwana. Young Africans jana amesafiri kuelekea Tunisia kwa ajili ya mechi yake ya marudiano.
Sawa.
Experience yako ya mechi kama hizi kuelekea kwenye mechi za nje, wewe unaona vipi?
Sawa.
Yanga huwa anadominate vipi na hali ya wapinzani wao nje inakuwa vipi?
Of course ni kwanza kweli kabisa Yanga jana wamefanikiwa kuondoka kuelekea Tunisia kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya marudiano hatua ya mtoano kwenye hii michuano ya shirikisho. Yanga kwa matokeo ya awali ambayo walitoka bila bila hapa, naweza nikasema bado wana advantage kwa sababu hawakuruhusu goli japo na wao hawakupata goli. Kwa mazingira yalivyo wanapoenda kule, of course Tunisia ni kugumu kama ilivyo desturi ya Waarabu. Waarabu wanapenda sana kuvitumia vizuri viwanja vya nyumbani. Hii inatokana na hamsha hamsha ya mashabiki. Wenzetu wameadvance sana katika staili yao ya ushangiliaji kiasi kwamba inawapa morali wachezaji wenyeji, na wasipokuwa makini Yanga inaweza ikawavunja moyo na kujikuta wanapoteza mechi. Lakini sitaki kwenda mbali sana, ni kwamba bado wana nafasi. Matokeo ya bila bila ni matokeo mazuri pia kwa Yanga kwa sababu wakienda kule wakiamua kucheza defensive game wakajilinda zaidi kutokuruhusu goli, inaweza ikawasaidia. Matokeo ya bila bila yatasababisha mechi hiyo kuingia kwenye hatua ya matuta, na matuta hayana mwenyewe, yeyote anaweza kufanikiwa kuqualify. Kwa hiyo kwa kikubwa ni kwamba Yanga wajiamini, wanaenda kucheza na mechi, wanaenda kucheza na timu ngumu ambayo nyumbani, kwenye kiwanja cha nyumbani tunaweza tukarudi nyuma kidogo. Wale jamaa walicheza na timu ya mafunzo ya Zanzibar, walitoka bila bila away. Walivyoenda nyumbani kwao Tunisia, timu ya mafunzo iliambulia kichapo kibaya sana cha magoli 7-0. Na imani Yanga hataweza kufungwa magoli yao 7. Yanga wanaenda kwenye mechi ambayo wana uhakika hata wao wanaweza kuqualify. Ni swala tu la mindset. Kama watajitwini kwamba tuna mechi haijaisha tukapambane, chochote kinaweza kutokea. Draw ya bila bila inawaruhusu kuingia kwenye matuta. Lakini sare ya magoli ya aina yoyote inawapa Yanga nafasi ya kuqualify.
Ukiachana na hilo, jana hata pia rais wa Yanga ile saa 11 aliweza kuongea na mashabiki na wapenzi wa Yanga, akawatia hamasa kwamba wasikate tamaa kuweza kuisapoti timu yao. Hizi mbinu za kutumia kuweza ku come up na mashabiki kwamba wasikate tamaa, huwa unaona inasaidia sana kwenye kuelekea kwenye mechi kama hizi, au inasaidia sana timu?
Of course inasaidia kwa sababu hamasa ndio kila kitu. Unapokwenda kwenye uwanja wa vita lazima uwe unajiamini. Mashabiki wanapowekwa wazi kwamba wawe na imani na timu yao, maana yake ni nini? Ni kwamba waisupport kimaombi. Kila mshabiki awe na sala zake. Mungu anajibu maombi siku zote. Kwa hiyo wanapoiamini timu wanatengeneza umoja kuanzia kwa mashabiki hadi kwa wachezaji. Wachezaji nao watajua kwamba tupo nyuma yetu kuna mashabiki. Kwa hiyo watapambana kwa ajili ya mashabiki. Pindi mashabiki wasipohamasishwa wakawa wamekata tamaa mashabiki, moja kwa moja itawapelekea wachezaji nao kukata tamaa na kuona kwamba tayari tunapambana sisi kama sisi, mashabiki wetu washatuacha. Kwa hiyo wanapoambiwa kwamba mashabiki wawe nyuma ya wachezaji, yani waendelee kuisupport timu, basi hali kadhalika na wachezaji wanakuwa na morali ya kujua kwamba nyuma yao kuna mashabiki ambao wanawasupport. Watatumika, watatumia nguvu zao zote, watatumia jasho lao hadi la mwisho, tone la mwisho kuhakikisha kwamba wanapata mafanikio.
Lakini pia Fiston Kalala Mayele jana alipokuwa airport aliweza kuzungumza na media tofauti tofauti, Akasema kwamba wao wanaenda kushindana na sio kushiriki, na wanaenda kushinda kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Unahisi hii nguvu ambayo imetumika na mchezaji mkubwa kama yule kuweza kuhamasisha wachezaji wenzake, unahisi inaweza kuongeza chachu?
Of course inaongeza chachu ya ushindi kwa sababu kama nilivyokwisha sema awali kwamba wachezaji wakiwa na hamasa ya ushindi basi lolote linawezekana. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni dakika 90. Idadi ya wachezaji wanaoandaliwa katika mechi ni 11 na opponent ni 11. Kwa hiyo kila mmoja ana miguu miwili na mwingine ana miguu miwili. Ni swala tu la mbinu, ni swala la nguvu, ni swala la akili kuweza kutumia makosa ya wapinzani, mnaweza mkashinda. Na hata mashabiki, kuna saikolojia moja ambayo inasema kwamba wenyeji wanapokuwa wanashangiliwa na mashabiki wao, inatakiwa wachezaji nyie ambao ni wageni, mindset zenu zitwini kwamba wale wanaoshangilia wanawashangilia nyie. Mkilichukua hilo mkalivaa kiuhalisia, zile kelele za na hamasa zote zinazotolewa na wale wenyeji wa pale mzibebe kama wale wanawashangilia nyie. Mtacheza mpira vizuri na hamtatoka kwenye game. Mwisho wa siku Mungu sio Athumani. Mnaweza mkajikuta mnashinda. Kwa mfano kama Yanga, kama ninavyosema, Yanga anahitaji sare ya magoli. Sare ya magoli inamvusha Yanga. Mpira ni dakika 90, kinachotakiwa wapambanie dakika 90. Wasikubali kuruhusu goli kwa namna yoyote ile. Bado Yanga ana nafasi, anaweza kuonyesha maajabu, japo kuna baadhi ya mashabiki wamekata tamaa na Watanzania tulio wengi wanaonyesha kwamba Yanga wametolewa, lakini kwenye mpira alipo hivyo. Wale wanaweza kule wakatoka drone ya magoli ikawasaidia Yanga kuqualify. Kwa hiyo mpira bado, mechi bado mbichi.
Licha ya hayo yote lakini Profesa Nabi jana pia aliongea na yeye, lakini katika kitu ambacho kilikuwa ni gumzo ni kwamba aliwatakia heri na kuwashukuru mashabiki wa Yanga. Unaona hii inaleta picha gani kutokana na mechi ambazo ameshazicheza na zile sikasika ambazo tunazisikia mtaani na mitandaoni? Unaona ni kweli kwamba Nabi anaweza asirudi kabisa kwenye ardhi ya Tanzania?
Hapana, hapana, mimi sitaki kuamini hilo. Na yeye akumaanisha kwamba alikuwa anawatakia mashabiki mafanikio mema au kuwatakia heri katika nani, kwamba akiwa na maana kwamba anaaga moja kwa moja kwa sababu anaenda nyumbani, kwamba hatorudi nyumbani nani kwenye klabu yake. Hapana, mimi naamini kama alivyokwisha sema Engineer Hersi kwamba hatuwezi kufanya maamuzi kutokana na msukumo wa mashabiki au kutokana na msukumo wa watu wa nje. Nabi ameitengeneza timu. Haya ni mambo, ni mchakato wa kawaida, kwa sababu hata timu za Ulaya zilizo kubwa ambazo zimesheheni wachezaji aina mbalimbali, mfano mdogo PSG, njoo Man City, ni timu ambazo ziko vizuri kiuchumi na mpaka kwenye klabu yenyewe kama wachezaji na kila aina wachezaji, lakini bado wana struggle kwenye UEFA, tunaona kila siku, lakini bado uongozi haujachukua maamuzi ya kuwafukuza wale makocha. Wanajua mpira ni process, hatua baada ya hatua. Yanga hapo bado kwenye process. Na hata haya matumaini makubwa yanayojazwa na wachezaji yanasababishwa na viongozi. Unajua sometimes viongozi wanaongea wanapitiliza bila kujua kwamba kila tunalolisema linabebwa na mashabiki kama lilivyo. Yanga inatakiwa iendelee kujifunza. Kuanguka, kuteleza sio kuanguka. Unapoanguka kwa makosa, baadhi ya makosa ndio mafunzo yenyewe unayapata kwa hatua zinazofuata. Kwa hiyo hata kama ikitokea Yanga akatolewa, mimi sidhani kama kuna sababu ya kuvunja benchi la ufundi. Wanatakiwa waendelee kupambana, waendelee kuijenga timu, waangalie mapungufu ni yapi. Kuna masuala madogo madogo watarekebisha, mwisho wa siku watasimama. Kwa hiyo nawaomba Yanga wasipaniki wala wasimfukuze kocha. Waendelee kuwa na kocha, wamuamini. Timu imejengeka. Unaona hata wapinzani wanakuja hapa. Mechi ya juzi ile matokeo sio mabaya, bila bila sio matokeo mabaya. Lakini nyuma kabla ya hapo ungeweza kuja kushangaa hapa hapa nyumbani Yanga angefungwa. Msimu uliopita Yanga alishiriki michuano ya klabu bingwa, alipoteza mechi zote mbili, nje ndani. Nyumbani alifungwa goli moja, akaenda ugenini akafungwa goli moja na Rivers United. Lakini safari hii unaona Yanga wameimprove, matokeo ya bila bila ni improvement kutoka kwenye kufungwa 1-0 mpaka kwenye bila bila. Kwa hiyo ni swala tu la muda, Yanga bado watasimama, watakuja kukua vizuri. Kufukuza kocha mtakuwa mnaanza moja kila siku.
Vipi kikosi chake unakiongelea vipi? Kimeondoka na wachezaji 21 na wachezaji ambao wameondoka wengi wakiwa ni wale ambao pendekezo la kocha. Kwa ubora wa wachezaji wale ambao wamesafiri kuelekea kule Tunisia, unaona kikosi cha Yanga kiko kamili kabisa kwenda kuvana na nani hawa Tunisia, kwa sababu kwao kwenye ardhi yao huwa ni wagumu sana.
Asilimia zako kwenye mechi ambayo inakuwa ya marudiano iko vipi?
Of course katika hii michuano tunasema kwamba home advantage ndio inakuwa inapewa kipaumbele zaidi, na ukiangalia Yanga alikuwa na home advantage nyumbani, ameitumia ndivyo sivyo kwa kutoa kwa matokeo ya sare ya bila bila. Anakwenda ugenini, tayari tunachukulia, tunaenda kwenye calculation zile zile kwamba home advantage inawafavor nani Africans. Lakini pamoja na hayo matokeo ya bila bila bado yanaipa faida Yanga pia. Ndio kama ninavyosema, plani ya Yanga ya mechi ya marudiano iwe defensive game. Wakicheza defensive game kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wasipanic kwa vyovyote vile, itawatoa morali wale pia, kwa sababu wale wa Tunisia Club Africain watacheza mpira wa kutaka kupata magoli ya mapema. Kama Yanga wataweza kufanikiwa kuwazuia wasipate magoli ya mapema, mwisho wa siku mimi na imani, kwa mfano ikitokea kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza wale jamaa wakawa hawajapata goli, itawatoa kwenye mchezo, watapanic. Na matokeo ya kupaniki ni nini? Yanaweza kuwasababishia kucheza mpira wa rafu, wa ugomvi, na mwisho wa siku wanaweza wakaathiriwa na kadi labda pengine za njano au hata nyekundu. Itakuwa inatoa advantage kwa Yanga kuelekea kwenye kipindi cha pili, ambacho pia nao Yanga wakiendelea kucheza na kwa determination ya kuhakikisha kwamba hawaruhusu goli, inaweza ikawasaidia dakika 90 zikaisha bila kufungana, au wakapata goli na wale labda wakapata goli ikawa ni sare ya magoli ambayo tayari pia itakuwa inawabeba Yanga kuweza kuqualify. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Yanga wasitoke mchezoni, waamini kwamba game bado ipo, game bado mbichi, lolote linaweza kutokea katika dakika 90 zijazo.
Kwa kumalizia, kwa zile timu ambazo zinakuwa zinaenda nje kwenda kuiwakilisha taifa kwenye mashindano makubwa kama haya, ipi chachu yako ambayo unapenda kuiona haswa kabisa kwenye uwakilishi wa timu hizo, Yanga, Simba, Azam? Wao wanasafiri lakini huwa anabaki tu mmoja kwenye consistency ya mechi hii. Unahisi ni kitu gani cha kujifunza haswa na hasa katika kupeperusha bendera ya Tanzania?
Kikubwa ni kwamba kwanza kuna mambo ambayo Yanga anatakiwa wajifunze kupitia Simba. Na sio Yanga tu, hata hizo timu zingine zilizozitaja kama Azam, tumeona Namungo ameshawahi kushiriki, tumeona Biashara ameshawahi kushiriki. Wote hao wamekuwa wakishiriki na kutolewa kwenye hatua za awali. Kinachotakiwa ni kwamba waangalie Simba amepitia wapi au Simba anafanyaje mpaka anafikia hatua hizo. Kwanza, uongozi. Katika uongozi wa timu ya Simba, katika awamu zote Simba ambazo wamewahi kufika mbali, ukiangalia viongozi waliopo sasa hivi, kuna viongozi bado wapo kwenye uongozi mpaka dakika hii. Lakini ukiangalia viongozi ambao wako kwenye hizi timu kama Yanga na hizo nilizozitaja, hakuna kiongozi yoyote ambaye amekuwa permanent kwa kipindi kirefu. Kwa mfano kama sasa hivi Yanga ni klabu ambayo imeunda uongozi mpya kuanzia chini mpaka hapo walipo. Hakuna mtu mzoefu kwenye michuano kama hii kwenye miaka hivi karibuni. Kwa hiyo kila kitu ni kigeni. Lakini ukiangalia Simba wamekuwa wajanja. Wanaweza wakabadilisha uongozi, lakini kuna baadhi ya watu unaona wanaendelea kuwepo. Mfano kama Suleiman Matola. Suleiman Matola ni kocha ambaye amedumu kwa kipindi chote ambacho Simba imefikia hatua ya robo finali kwenye shirikisho mpaka kwenye klabu bingwa. Wamekuja makocha mbalimbali wamefukuzwa, lakini Matola ameendelea kubaki. Wamekuja makocha wengi wanapita, lakini Matola anaendelea kubaki. Kwa nini anabakishwa? Wanambakisha kwa sababu anajua tayari anatengeneza uzoefu kwenye michuano hii. Anajua ni namna gani wanapita mpaka wana qualify, wanavuka hatua za mwanzo, wanavuka hatua za makundi mpaka wanaingia kwenye hatua ya robo finali. Hii inasaidia kuendelea kutoa hamasa na kutoa maelekezo kwa wale wachezaji wageni ambao wanakuwa maingizo mapya, kwa wale viongozi ambao wanakuwa wameingia wapya. Kwa hiyo hao ambao ni wazoefu wanakuwa wanawapa mbinu wale waliopo, kwamba wanawaambia kwamba tunapita hivi, tunafanya hivi, kwenye hatua kama hii natakiwa tucheze hivi, tunapokuwa ugenini natakiwa tu maintain kitu gani, natakiwa wacheze wawe trend kwa kiwango hiki. Hiyo ndio inaowafanya Simba mpaka hapo alipo mpaka sasa hivi.
Basi mwalimu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na kutupatia yale madini ya kimichezo. Tunashukuru sana.
Asante sana, ubarikiwe sana kiongozi. Asante sana.